Mambo vipi mdau, unaitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Sasa yamkini umekuwa ukisikia watu wakisema, mtu akisema simu yangu hii nimenunua kutoka China, hii nimenunua kutoka Dubai, hii nimenunua kutoka Marekani. Umekuwa ukijiuliza kwamba watu hao wanawezaje kununua bidhaa hizi kutoka mataifa ya nje ingali wao wako nchini Tanzania. Sasa nakwenda kuelezea hii leo namna gani ambavyo unaweza kununua bidhaa kutokea mataifa ya China, Marekani pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu kwa maana ya Dubai. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujua namna gani ambavyo unaweza kununua. Twende pamoja. Namba 5, Amazon. Amazon ni platform ambayo ni famous sana hasa kwa upande wa Marekani, ambayo inatumiwa na wafanyabiashara wa Marekani na hata wafanyabiashara wengine wa Kichina pia ambao wana ofisi zao kwa upande wa Marekani, wanatumia platform hii ya Amazon kuweza kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo una uwezo wa kupata bidhaa ambazo ni high quality kutokea Amazon. Kama unahitaji bidhaa ambazo ni high quality, nunua kutokea Amazon. Lakini Amazon hii bidhaa zake huwa ni very expensive ukilinganisha na platform nyingine ambazo nakwenda kuzitaja hapo. Namba 4, AliExpress. AliExpress hii ni platform ambayo una uwezo kuitumia kuweza kununua bidhaa kutoka kwa wafanyabiashara wa China. Hii inatumiwa na wafanyabiashara ambao ni wa kutokea China tu, sio Marekani wala wapi. Na sifa za hii AliExpress, bidhaa zake ni za bei rahisi ukilinganisha hata na hiyo Amazon pamoja na namna ambavyo unaweza kununua hapa nchini kwetu. Amazon na AliExpress unaweza kukuta bidhaa ina bei ndogo sana. Changamoto kidogo inakuwa kwenye usafiri, lakini bidhaa nyingi ni affordable hata kwenye usafiri kwa kutumia application hii ya AliExpress, ambapo unaweza kununua na ukasafirisha. Wana njia zao za usafirishaji, ambapo bidhaa hiyo inakufikia ikiwa ni bidhaa ambazo zinapitia posta, zinakufikia pale pale kwenye kituo cha posta kilicho karibu nawe, na kama haijapitia posta basi zitafika mkoani na utapigiwa simu uweze kufanya utaratibu wa kuweza kuzipata hizo bidhaa zako. Namba 3, Nuni.com. Nuni.com ni platform ambayo unaweza ukaitumia kuweza kununua bidhaa kutokea Dubai na kuweza kuleta hapa Tanzania. Tofauti ya Nuni.com pamoja na AliExpress pamoja na Amazon ni kwamba Nuni.com kwanza iko Dubai, lakini pia hii unanunua kwa ajili ya biashara. Ni kwamba unaweza kununua mzigo mkubwa ukaweza kuagiza ukaja mpaka nchini Tanzania. Utaratibu ni kwamba unanunua kutoka kwa mfanyabiashara, then unawasiliana na makampuni ya usafirishaji kama Kilimanjaro Star Cargo na makampuni mengine, then wanakusafirishia bidhaa yako mpaka nchini Tanzania. Namba 2, Made in China. Hii ni website pamoja na application ambazo ziko kwa pamoja, ambayo inakukutanisha na wafanyabiashara wa Kichina. Yaani sio tu wafanyabiashara ila wazalishaji wa Kichina ambao wao ndio wanazalisha bidhaa. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana nao, wanakuuzia bidhaa, then unatafuta makampuni ya usafirishaji kama ambavyo nimesema, kama kwenye Nuni.com tu vile vile kwamba unaweza kutumia kununua bidhaa kwa ajili ya biashara. Unanunua mzigo mkubwa, then unatumia makampuni ya usafirishaji inakuletea. Kwa upande wa makampuni ya usafirishaji nitazungumzia hapo mwisho ambayo yanatoka China. Okay? Namba 1 ni Alibaba.com. Alibaba hii ni most popular website ambayo inatumiwa na wafanyabiashara wengi zaidi ulimwenguni, sio tu Tanzania, ila ni wengi zaidi duniani, kwa maana kwamba China ndo sehemu ambayo viwanda vingi vya uzalishaji vipo. Hata baadhi ya bidhaa ambazo zinazalishwa, kwa mfano kama iPhone ambayo ni ya kampuni ya Apple ambayo makao yake makuu ni Marekani, inadesainiwa California, lakini inaenda kutengenezwa China, kwa sababu China ni sehemu ambayo labor force yake ni very cheap ukilinganisha na Marekani. Kwa hiyo hata bidhaa zinazotengenezwa kule kidogo zinakuwa na bei nafuu ukilinganisha na bidhaa ambazo zinaweza kuzalishwa kwenye mataifa kama Marekani, Canada, Uingereza na mataifa mengine yaliyoendelea zaidi ambayo ni ya magharibi. Sasa utaratibu wa kusafirisha bidhaa kwa Kutoka Alibaba pamoja na Made in China, hii haiko tofauti sana na hiyo ya noon.com, ila hii ni kwamba unatafuta makampuni ya usafirishaji, unakuwa unawasiliana na kampuni ya usafirishaji, wanakupa bei ya mzigo wako, then unanunua mzigo kutoka kwa supplier, anakutumia, anautuma kwenye ile ofisi za ile kampuni, then ile kampuni inasafirisha kuleta Tanzania, unakuja kuchukulia kwenye ofisi zao za Tanzania. Makampuni ambayo unaweza kuyatumia, unaweza kutumia kampuni kama Silent Ocean, unaweza kutumia makampuni kama GNM Cargo, unaweza kutumia makampuni kama Umoja Express Cargo. Haya ni makampuni ambayo ni famous sana kwa upande wa usafirishaji wa baharini, japo Umoja Express Cargo wanasafirisha pia kwa usafiri wa angani. Lakini kama unahitaji kusafirisha mzigo wako kwa haraka, tumia usafiri wa angani. Na kama unahitaji kusafirisha mzigo wako kwa bei rahisi, safirisha kwa kutumia usafiri wa baharini, kwa sababu usafiri wa baharini ni very cheap, sio expensive kama usafiri wa angani. Japo usafiri wa angani unatumia muda mfupi sana, ni kama siku 3 mzigo wako unakuwa umefika. Lakini usafiri wa baharini unaweza kutumia hata mwezi mmoja, yani kwa maana ya siku 30 na zaidi, lakini ni very cheap. Kwa hayo na mengine mengi katika video nyingine zinazofuata nitakwenda kuelezea moja moja. Nadhani leo saa 7 nitakuja kukuletea video ambayo inaelezea namna ya kuweza kununua bidhaa kutokea Alibaba.com na kutokea AliExpress nimekushaelezea katika video zilizopita. Kwa hiyo unaweza kuangalia moja kati ya video zilizopita, niweza kuelezea namna ambavyo unaweza kununua bidhaa kutokea AliExpress. Kufikia hapo niseme sina la ziada, tukutane muda na wakati mwingine katika video nyingine zinazofuata. Bye bye.